Kijana wa Freddy Jideofor, yani Lucas Alvenda, tayari ameshapigwa ngumi ya mdomo ambayo imeweza kumpasua sehemu ya juu ya mdomo wake na hali yake imeanza kuwa mbaya. Karibu katika sehemu ya 27 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa, na sasa tuendelee na simulizi yetu. Akapigwa ngumi nyingine nzito iliyotosha vuni. Pigo hilo lilikuwa baya zaidi, lilikuwa mithili ya bondia anayetaka kumaliza vurugu za mpinzani wake. Lucas Alivenda alikwenda chini bila kupenda. Teke zito lililopigwa usoni mwake kwa hasira lilimchanganya zaidi. Pigo hilo lilipasua kwa juu jicho lake alipendalo kulifumbafumba mara kwa mara kiasi cha kulifanya ashindwe kuona sawa sawa na kuloa damu. Mkuu, atatupotezea muda huyu, alisema Meja Renata. Akamwamrisha Lucas asimame huku akiwa amemwonyeshea mtoto bunduki. Nyinyi wakina nani? Kwa hofu alifanikiwa kuuliza, akatema mate mazito chini yaliyochanganyika na damu. Haitakufaa kitu kijana, tuambie alipo JDF. Alivenda akawaambia, mmeambiwa anakaa kwenye nyumba hii? Nani? Wenzake nao wakajifanya wenda wazimu. Huyo JDF sijui na ibana we. Alvenda hakusubiriwa amalizie kuongea utumbo. Meja alimwahi kijana huyo kwa pigo baya la liwato la bunduki lake, akampiga puani. Sauti mbaya ya kilio ilimtoka huku damu zikianza kutengeneza vifereji vingine kwenye tundu zake za pua. Unaitwa nani? Kanali Odongo alimuuliza huku akimkazia macho. Jicho alilotazamwa na mwanaume huyo mkavu na vile vipigo vikali alivyopokea vilimwogopesha, hivyo yeye mwenyewe akanyosha maelezo. Naitwa Lucas Alvenda. Akaambiwa tuarifu alipo Freddy Jideofor. Lucas akasema naweza kuwapeleka. Basi akaambiwa ongoza haraka. Jamaa akaomba, naomba angalau nivae tu suruali nijistiri. Wakamwambia hapana. Siku hii alijisikia aibu mbele ya mwanamke mrembo akiwa anatembea na kuacha makalio yake wazi pamoja na sehemu zake za siri za mbele. Muda namna hiyo kwa bahati mbaya haupo, hakikisha bwana unatupeleka sehemu ambayo tunataka sisi. Kweli haraka kaongoza njia. Alikuwa akienda kwa hila na wenzake walishalijua hilo mapema. Walifuata korido hadi walipofika mwisho sehemu ambayo korido hiyo ilikuwa inakunja. Haraka aliwahi kukimbilia ukutani, lakini kabla hajafanya ujinga wote, mwanamke asiyependa kupoteza muda alimchapa Alivenda risasi ya mguu wa kushoto na kumfanya dondoke vibaya kiasi cha kuangukia mkono wake wa kulia na kuvunja pia. Alilia kwa sauti kali na mbaya, utadhani kulikuwa na mbuzi anayechinjwa. Kwa nyakati hizo Freddy Jideofor hakuwa amelala. Alikuwa yuko pande mwingine wa jengo lake akiwa anakula raha na wanawake warembo waliojazana ndani humo. Alitumia vyema fursa hiyo aliyopewa na mkuu wake kuhakikisha ajipa mapumziko hadi atakaporudi kama alivyotamka. Hivyo yeye na kijana wake walitumia siku hiyo kujiburudisha na warembo bila kujua wenzao walipanga nini dhidi yao. Alikuwa amezungukwa na warembo watatu ambao walikuwa wamelewa chakari huku maungo yao yakikosa stara. Bwana huyo alikuwa akiyapapasa maugo ya warembo hao, alisita baada ya kusikia sauti kali ya kilio. Moja kwa moja akajua hakuna mtu mwingine aliyemo ndani zaidi ya rafiki yake utotoni, Lucas Alivenda. Alimsukuma mwanamke mmoja alikuwa akipapasa kifua chake kipana na kusimama naye akiwa na bastola mkononi. Alikimbia wangu wangu hadi aliposimama ghafla baada ya kukutana na mdomo wa bunduki wa Kanali George Udongo. Naye alinyosha bastola yake hadi mbele, kisha akihema kwa nguvu na hasira kali zilizokuwa zimembana kifuani mwake akafoka. Nini ni akina nani msiogopa kufa? Kwa nini mmethubutu kuvamia kwenye hekalu langu? Mtakufa, mtakufa, nawaambia. Ni akina nani nyinyi? Meja Renata akamwambia, punguza kelele Freddy, kama utajifanya mjuaji basi Hatutasita kukua kama tulivyo walinzi wako wote ndani na nje ya jengo hili. Meja Renata alikuwa anaongea kwa sauti ya upole kama vile hakuna jambo baya anatarajia kulifanya. Onyo hili likamshtua sana. Hakutegemea kama walinzi wake wangeweza kuteketezwa kimya kimya kiasi hicho na hata asifanikiwe kusikia sauti za mirindimo ya risasi. Ingawa alijipa ujasiri, lakini moyoni tayari alijua amejawa na uoga mkubwa. Alihofia uwezo wa watu hao. Hakujiandaa na shambulio hilo, lakini pia hakujua ni njia gani angeweza kuitumia ili kuweza kuwashambulia watu hao waliojaa umakini wa hali ya juu. Alimuona rafiki yake kijana anayempenda mno akiwa chini, mguu wake mmoja na mkono wake vikiwa vimevunjika vibaya mno. Mnataka nini? Niambieni ili muweze kumwacha mdogo wangu. Najua unafahamu GDF4. Unatufahamu pengine hata sisi zaidi tunavyokufahamu sisi, ndiyo? Kanali George aliuliza kwa utulivu. Freddy akasema hapana, siofahamu na sijawahi kuona sehemu yote ile. Alijibu sambamba na kutikisa kichwa upande wa kushoto kwenda kulia mtawalia. Acha kutuhadaa bana na kutupotezea wakati. Unafahamu Kamanda Odongo ni mimi hapa. Unamfahamu Meja Renata ambaye ni mwanamke aliyeko mbele yako. Unamfahamu Roy au Ibrahimu Badia. Lakini pia unamfahamu Yasini Osinga, mtu pekee ambaye mliamua kumfanya kama pandikizi lenu kwenye kundi letu mkiwa na lengo la kutaka kutuangamiza, si hivyo? Odongo alisema hivyo, lakini Freddy akazidi kujifanya hajui kitu. Sijui kitu hapo, labda niwaombe kitu kimoja ndugu zangu. Kama mnataka pesa semeni, naweza kuwapa, maana niko na pesa nyingi sana. Si unajua kuwa sisi watu weupe ndio wenye pesa nyingi zaidi duniani eh? Kanali Odongo akamkata kauli na kumwambia, wakati pesa hizo mkiziiba ndani ya bara la Afrika eh? Haijalishi, labda kwa kuwa siku zote wajinga ndio waliwao. Nitawapa pesa na mweze kuniacha mimi na ndugu yangu huku nyie mkienda zenu. Sitaweza kuwafanya jambo lolote baya. Nyamaza Freddy, Roy yuko wapi? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Odongo. Huyo kiumbe mimi sijawahi kumuona kwenye maisha yangu, akajibu Freddy. Meja Renata akamuuliza, sawa, je, unashirikiana na nani? Freddy akasema, sijawahi kushirikiana na mtu yote kwenye biashara zangu zaidi ya huyo mdogo wangu ambaye mmemjeruhi bila sababu za msingi. Alijibu anavyotaka, lakini jamaa hawa hakumuuliza tena. Meja Renata alikuwa amemnyosha bunduki Lucas Alvenda muda wote, aliacha risasi ikavunja mguu mwingine wa kijana huyo, akalia zaidi huku akijiona akiwa kiwete kabisa. Kama ukiendelea kujibu kifala basi utamkosa huyu mdogo wako ambaye unajidai unamuita si ndugu yako huyo. Ah, sawa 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 sawa, nitasema chochote mnachotaka, niambieni mnataka nini. Wakati huo Freddy alichachawa. Swali la kwanza aloulizwa akaleta ujinga likarudiwa. Roy yuko wapi? Ameuliwa na vijana wangu, akatupa kwenye kina kirefu cha mto Wele. Alivyotegemea GDF haikuwa. Alidhani akijibu vile wenzake watamchekea, lakini jibu hilo lilikuwa ni baya sana, hasa kwa mwanadada Renata. Hivyo pasipo kupoteza wakati alimchapa risasi ya kichwa Lucas Alvenda na kumwaga ubongo wake chini. GDF alipiga kelele akilia kwa maumivu makali huku akinyosha bastola kwa mwanadada huyo ili kumshambulia, lakini hakuwahi. Risasi kutoka kwenye bunduki ya Kanali George Odongo iliwahi kukivunja kiwiko chake cha mkono uliokamata silaha. Renata alivurugwa kwa kauli hiyo ya kwamba Roy ameuawa na vijana wake na kutupwa kwenye kina kirefu cha maji. Hakutaka kucheka naye tena. Alichomoa kisu kikali katika kiuno chake na kumfuata kwa kasi. Alipomkaribia GDF alijaribu bahati yake kwa kurusha ngumi, lakini hakuwa na uwezo huo kwa sababu bado alikuwa dhaifu kiafya. Mkono wake ulikamatwa, kisha kisu cha tumbo kikamhusu, halafu akazungukwa na kukatwa vibaya sana kwenye koo lake. GDF alianguka chini akitapatapa katika namna ambayo ilikuwa ni kupigania pumzi ya mwisho ya uhai wake. Baada ya hapo hakukuwa na mazungumzo tena. Meja Renata alikita kilio kikali sana, alilia mno, hata alipobembelezwa na Kanali George Odongo hakunyamaza. Kifo cha Roy kilimtia simanzi sana. Hali hiyo ilimshangaza sana kiongozi wake, ilimshangaza sana. Hapo ndipo akatumia gari moja iliyopo hapo na kusafiri kurudi kwenye maficho yao. Njia nzima Meja Renata alikuwa ni mtu wa kulia, hakutaka kuzungumza chochote. Kanali Odongo hakuwa na namna zaidi ya kumwacha mwanamke huyo aliye ili kumaliza uchungu wake.
Hata kama yeye alijikaza sili, lakini moyoni mwake aliumwa. Hakujua kama mtu huyo amemmalizia na amemaliza misheni yake ama la. Mtu alikuwa amemlenga kufa na kuwa kama chanzo cha kuwakuta vigogo na harakati mbaya na chafu ndani ya demokrasia ya Kongo. Alikufa bila kusema anashirikiana nani. Hapo alijiona amefanya makosa ya kumuua mtu huyo, lakini hakukuwa na jinsi, kwani hata yeye alikiri kwamba isingewezekana kumzuia Meja Renata simu bwana huyo. Walifika kwenye maficho yao wakiwa wanyonge waliokata tamaa, wakiwa wanautazama mwili wa Kamanda Yasin Osinga wasijue ni nini cha kufanya. Kanali Odongo aliishia kujiinamia chini huku Meja Renata akiendelea kulia vibaya mno. Simu iliita. Hawakuwa nayo karibu kwa kuwa hawakuwa na muhimu nayo. Mtu ambaye walitegemea angewapigia simu tayari waliambiwa kwamba ni marehemu. Hivyo ingawa hakuizima, lakini hakutaka kukaa nayo karibu tena. Ilikuwa na umuhimu gani wa kukaa nayo karibu wakati ilikuwa na namba moja pekee, namba ya mtu ambaye tayari ni marehemu? Hata haikuwa na umuhimu bwana. Waliona kama ajabu, tena ajabu kubwa. Huruma ikiwa imewazonga, wakiwa wameweka kati mwili wa Yasin Osinga wakiutazama kama wautavyo moto, ndipo ajabu ilipoibuka. Ni nini? Kama hawakujiuliza swali hili akilini mwao, basi iliwajia swali lingine, ni nani ambaye anapiga simu hiyo? Au marehemu Yasin Osinga alimhadaa kwamba kadi ya simu hiyo hakuwahi kuitumia, lakini kumbe inafahamika na watu fulani? Odongo alijiuliza bila kutoa sauti. Walishangaa simu hiyo ikiita, simu ambayo haikuwa na sauti ya mwito zaidi ya mtetemo wa ngrrr, ngrrr, ngrrr. Walitazama ikiwa juu ya jiwe lililotumika kama kiti katika maeneo hayo ya maficho. Simu ilikuwa ikiita huku ikizunguka kutokana na nguvu ya mtetemo wake. Mshangao wao ukaifanya simu hiyo kuita hadi kukatika. Wakajuta kwa nini wasingepokea. Je, kama mpigaji si wa kupenda kupiga wili, si tatizo kama angempigia. Ni nani sasa? Waliendelea kuwaza yote huku mwilini wakiwa wanajifikiria sana na wakipata uvivu wa kuamka. Kabla hawajapata upembuzi akilini mwao juu ya maswali yaliyopo mawazoni mwao, simu ile inaita tena. Haraka Kanali Odongo alipotazama namba ile, ilikuwa ni namba yenye kadi ya Kinshasa. Akaipokea na kutega sikio kuzungumza. Chita. Sauti ya upande wa pili iliita. Moyo wa Kanali Odongo ulipasuka pa, lakini hakuitika. Chita, mko salama? Ilizungumza tena sauti hiyo. Roy, Roy, Kamanda Roy. Kwa mashaka Kanali Odongo naye aliita. Mkuu, ni nani? Meja Renata aliwahi kuuliza swali. Oh shit, marehemu anazungumza. Hakuna aliamini. Meja Renata alinyanyuka kwa kasi akatamani kuinyakua ile simu azungumze yeye. Akapatwa na furaha ya aina yake, hakuamini kusikia Roy yu hai. Makamanda, tumepata taarifa umepoteza maisha na maiti yako kutupwa kwenye kina cha mto Wele. Ajabu hii. Kanali Odongo alizungumza. Ni nani huyo amenizushia kifo? Roy aliuliza kwa hasira. Ni yule mwanaharamu Fred Jideofor. Siku akiingia kwenye mikono yangu huyo kenge wa blue, hakika ataorodhesha majina yote ya mizimu ya kwetu. Naitamani roho yake vibaya mno. Alitaka kunipeleka kuzimu mshenzi huyo. Alizungumza kwa hasira Roy. Oh, pole sana kwa misukosuko. Kwa sasa Jideofor ni marehemu, yeye na anaoongoza. Mikono ya SK imetenda vyema baada ya kujitapa mbele yetu kwamba amekuangamiza. Lo, msiniambie bwana. Kama ni hivyo mwambie Meja niko na zawadi yake, amenifurahisha mno. Ah, kamanda, furaha alionayo hapa sitaki kuizungumzia, nadhani akikuona anaweza kuchanganyikiwa kabisa. Kanali George Odongo alichomekea kisha akaendelea. Nadhani bado tuna majukumu mbele yetu kamanda. Ndiyo kamanda, nimewasiliana nani ili mje nilipo tupange mpango wa umaliziaji operesheni hii, alisema Roy. Akajikohoza kidogo akisawazisha sauti yake, alafu akasema, Nipo Kinshasa, lazima tujadili yaliyojiri kabla hatujaanza harakati mpya. Odongo akamwambia, kumbuka tuko na mwili wa Kamanda Yasin Osinga hadi sasa tunazunguka nao. Roy akamwambia, najua mkuu, poleni sana kwa changamoto hiyo, lakini ni bora hivyo. Hatutakiwi kumdhalilisha kamanda wetu. Nadhani itakuwa furaha ya kila mmoja siku tutakapoona familia yake imehudhuria mazishi yake ya heshima kama mpiganaji na jasusi mahiri wa taifa hili aliyesimamia haki katika upande ambao ni sahihi. Swadakta, alikubali Kanali Odongo. Roy akasema, tafuteni gari itakayosafirisha mwili wa Yasin Osinga hadi Bukavu pasipo kugunduliwa na yote yule. Mtakwenda hadi kwenye nyumba tuliyokutana na Kamanda Yasini wakati tunaingia hapa DRC. Hapo mtakabidhi mwili huo kwa mtu mtakayemkuta hapo. Nitawapa maelekezo yake. Ni nani huyo? Kanali aliwahi kuuliza. Aha, ni mtu wetu anaitwa Morris Bongora. Alitaka kueleza kuwa ni wakala na jasusi wa siku nyingi, alipandikizwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kitengo cha kijasusi cha Tanzania. Lakini hilo halikuwa muhimu na haikutakiwa kuwajulisha kina Odongo hivyo. Kwa kuwa hakukuwa na maswali mengine, Roy aliwaambia kwamba maelezo mengine angewatumia kwa ujumbe mfupi wa simu, hasa katika simu hiyo ambayo anatumia. Basi Kanali George Odongo pamoja na Meja Silent Killer walitafuta usafiri binafsi ambao ungefaa kusafirisha mwili wa Kamanda Yasin Osinga. Walisafiri wao kama wao ili kulifanya jambo hilo kubakia kuwa kwenye siri hadi pale ambapo itakapotakiwa kuwa bayana. Hivyo pia waliandaa pesa ya kutosha kwa ajili ya kuwazima mdomo askari wa barabarani wasitamani kuikagua gari hiyo. Kwa nchi za Afrika ukiwa na pesa kila kitu kinakuwa sheria. Hilo walifahamu vyema majasusi hawa. Walitakiwa kufika Bukavu mapema, kishapo wakishukabidhi mwili huo kwa mtu walielekezwa, watafute usafiri wa haraka, iwe ndege ama helikopta, iwawahishe katika jiji la Kinshasa kabla usiku wa siku hiyo haujakolea. Walifika Bukavu mapema mchana wa siku hiyo, wakaelekea kwenye viunga vya jengo walilopokelewa na marehemu Yasin Osinga hapo awali. Mbele yao waliliona gari ya kizamani Land Rover, hivyo walisogea kwenye gari hiyo ambayo maelekezo yake walishapewa na Roy. Gari hiyo ilipokaribiana gari waliokuta hapo, mzee Morris Bongoura aliteremka garini na wakatoka akisalimiana kwa mikono, kisha harakati za kuhamisha mwili wa Yasin ukafanyika haraka. Natumaini mwili wa kamanda utaenda kwa salama, Kanali alimwambia mzee Bongora. Kisha mzee huyo akamwambia, bila shaka lolote, nina rafiki yangu daktari mfawidhi wa hospitali ya Skyborn. Nimezungumza naye kuhusu hili. Mwili huu utahifadhiwa hapo hadi pale ambapo mtakaponipatia taarifa zingine. Kanali George Odongo na Meja Renata hawakuwa na muda kupoteza zaidi. Taratibu za safari ya kuelekea Kinshasa zilianza. Walifika Kinshasa ikiwa ni majira ya usiku, ingawa walisafiri kwa usafiri wa ndege kutokea Bukavu hadi Kinshasa, walakini walichelewa kutokana na utaratibu wa ndege ulivyowapa usumbufu. Poleni kwa usumbufu wa safari. Wenyeji wanadai kwamba licha ya uwanja wa ndege wa Kamembe kuwa mdogo, lakini huduma zake ziko vizuri sana. Hili mimi sikubaliana nalo, sababu wasafiri wengi wamekuwa wakilalamika swala zima la usafiri wa ndege uwanjani hapo, alisema Roy alipokwenda kuwapokea jamaa zake. Kuhusu huduma zao si mbaya sana. Nilichokiona labda wanatakiwa kukiangalia kwa macho makali ni uongozaji wa ndege. Hilo ndilo limekuwa tatizo, alisema Meja Silent Killer. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa kweli kwa watu hawa kuweza kukutana wote wakiwa bado wako hai. Kila mmoja alikuwa na yake ya kusimulia, lakini muda haukutosha na walikuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Fanya au sahau yote mwanaume, lakini kamwe usisahau kunipatia zawadi yangu. Mimi huwa si mpenzi wa ahadi za kitoto, alikumbusha Meja Renata. Roy akamwambia, nakukumbuka sana mrembo, na mimi vitu ambavyo sipendi kusahau ni ahadi. Kisha wakaelekea hadi sehemu ambayo walikuwa wamefikia Roy kwa ajili ya mazungumzo ya kina. Tulikata tamaa kabisa kamanda, kama uko hai, alisema Renata huku tabasamu pana likiwa surani mwake. Kila mmoja alifanikiwa kuona urembo wa Meja Renata.
Urembo ambao kwa miaka mingi umekuwa ukijificha nyuma ya gwanda za kijeshi, ukakamavu wa kiaskari na mbinu kali za mapigano hatari. Niliamini hata hivyo, kwa kipindi ambacho nilikuwa nikipata matibabu ya kurejesha mwili wangu kuwa sawa, hakikuwa kipindi cha kuaminisha ninyi juu ya uhai wangu, kwa kuwa ukimya ulitawala baina yetu, alisema Roy, akawatazama wenzake kwa utulivu kabla ya kuendelea tena. GDFO alijaribu kunichungulisha nje ya kuzimu, na kama isingelikuwa msaada ulionijia kama sadifa, angefanikiwa kuniua mwanahayawani yule. Kumbe tulifanya maamuzi sahihi ya kumvamia na kumuua, eh? Alafu tulishangaa sana tulivyomkuta. Roy akauliza alikuwaje? Bwana we bwana, hakuwa mkakamavu kama tunavyomfahamu bwana. Alionekana mwenye majeraha kadhaa sehemu za mwili wake. Hii kwetu ilikuwa nafasi nzuri sana, kwa hivyo tulimwadabisha vizuri, alieleza Kanali Odongo. Safi, mmefanya sahihi sana. Hivyo ndivyo sisi tufanyavyo, na hali hii ndiyo inayotutofautisha na wapiganaji wengine. Sikutegemea kama mngeendelea kunisubiri bila kufanya maamuzi yenye busara, ile hali hamjui kama niko hai ama la, Roy alisema. Hata hivyo, mimi kufikia hatua hii niliyofikia hapa, nadhani umekuwa ni mpango mzuri pia. Wote kwa pamoja wakahamasisha wakasema, hebu tujuze kamanda. Roy akasema, nimemjua Papa na niseme wakala mkuu anaendesha machafuko hapa DR Congo, na hivi ninavyozungumza na nyinyi niko hapa kwenye mtego wa kuweza kumfikia papa huyo. Meja Renata akamwambia, wewe peke yako? Roy alimtazama kwa utulivu kisha akajibu kabla ya kushusha pumzi ndefu. Sitaweza peke yangu, alisema, kisha akaendelea baada ya kupata utulivu. Mr. Eleven Donaldo ni mtu hatari sana, ana ulinzi mkubwa kiasi kwamba si rahisi kuweza kumfikia nikiwa mwenyewe. Ila kwa sasa kuna namna anatakiwa kujua ni jinsi gani tutaweza kumfikia mtu huyo na kumdhibiti, na nina imani kwenye hatua hii tunaweza kuwakamata wengine wengi ambao hatukujua kama tungewafikia kirahisi. Kanali George Odongo akasema, hapa ndipo ninapopataka kupajua zaidi. Kisha Roy akaendelea kuzungumza akasema, ningeshangaa kama wakala huyo machafuko anafanya biashara haramu wa silaha na wizi wa maliasili za taifa hili angekuwa anafanya kila kitu mwenyewe bila kuwa na wenyeji waliodiriki kwa makusudi kulisaliti taifa lao kwa maslahi yao binafsi. Wenzio wakatikisa kichwa kwa fikilo. Bado walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua. Mtu aliyenisaidia mimi niliyemfahamu kwa jina la Fuamba amenipa mkanda mzima. Ameeleza namna ya kuweza kumfikia huyu Mbelgiji aliyekita mizizi hapa nchini akiwa kama kibaraka mkubwa mataifa ya Ulaya Magharibi, wakiendeleza biashara zao za kidhalimu zinazoendelea kumwaga damu za ndugu zetu. Tulizungumza mengi na mzee huyu ambaye anaitwa Fuamba Makoka. Ameonyesha uchungu mkubwa kama mzalendo na mzao wa taifa hili. Anaumia mno kila anapoona machafuko haishi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema kwamba alitamani siku moja kuonesha wakuu wake wa kijeshi sababu ya kuamua kuachana na kazi ya jeshi. Hakuacha kwa sababu ya kuichukia kazi ya jeshi, la, alipenda sana kazi hiyo, lakini aliacha baada ya kuona wakuu hao waliotumia vijana wa kijeshi kama chambo na vyanzo vya propaganda zao dhidi ya mapambano ya makundi ya waasi yanazidi kumea na kunawiri ndani ya taifa hili lenye utajiri mkubwa usiowafaa wazao wake. Anasema haiwezekani, tumechoka sasa kuuguza vidonda juu ya makovu yetu yasiyofutika. Roy akaweka kituo. Kimya cha muda kikapita baina yao. Ni kama kila mmoja alikuwa na tafakuri kichwani mwake dhidi ya simulizi ile ambayo iliwavutia hisia zao. Usikose sehemu ya 28. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Wewe ni wa thamani sana kwetu.